Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
TANASHADONNA Oketch from 254 nchini Kenya ni mwanadada ambaye siku za hivi karibuni aliweza kuelekea kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kutengeneza movie yake. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Ni kwamba TANASHADONNA Oketch ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aziona kwamba Instagram huko kumenoga kweli kweli, akaweza kuweka kipande kile cha video akiwa na Mnigeria mmoja wakiwa katika moja ya klipu wakiwa wanaigiza, na hii inaonekana kabisa kwamba movie hii hapa tayari iko mbioni kutoka, na unajua kabisa kwamba anahakikisha kabisa kwamba anapambana kila engo, kila sekta kuhakikisha kabisa kwamba anapata pesa ya kwa ajili ya matumizi yake mwenyewe. Tanasha ni mwanamke yuko humble sana, ni mpole na pia anapambana kuhakikisha kabisa kwamba ana mlea vizuri Naseeb Junior. Na kama unakumbuka ni kwamba Team Zari walisema kabisa kwamba Diamond ananunua macheni, ananunua saa, ananunua vile vitu vya thamani kwa pesa nyingi, lakini anamsahau TANASHADONNA Oketch. Kwa kweli inauma sana. Yaani wenyewe hadi Zari pamoja na timu yake wanaona ni jinsi gani anavyopitia kipindi kigumu cha maisha, kwa sababu ilitegemewa kwamba Diamond angeweza kumpa hata chochote kitu kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto wake Naseeb Junior, lakini ni kwamba imekuwa ni tofauti. Mategemeo ya wengi wameona ni kwamba Diamond ameamua kumtupa, na tunaona yeye mwenyewe TANASHADONNA Oketch sio kwamba alipenda labda kuigiza au vipi, alitamani sana kufocus kwenye muziki ili kuhakikisha kabisa kwamba ana get money, au sio, anapata pesa kwa ajili ya kuweza kuleta msosi nyumbani. Hakuna kitu kibaya sana kama celebrity mkubwa kama TANASHADONNA Oketch akapambana kwa ajili ya Naseeb Junior wakati Diamond yupo au sio, yani mwenye majukumu yake mwenyewe mzee mzima Simba Diamondplatnumz mwenye majukumu yake amekuwa kimya, na hii sasa inaashiria kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch ameonyesha kwamba movie tayari iko tayari kutoka, na pia kwenye hiyo movie, kwenye hicho kipande tunaona yupo na jamaa mmoja hivi mwenye madevu mengi kutokea kule nchini Nigeria. Wengine wanasema kwamba atakuwa ni mpenzi wake mpya, lakini hapana, hapo ni kazini na wanashuti video. Kwa hiyo waliona nafaa sana TANASHADONNA Oketch, na ni mtu ambaye ana mvuto, ana muonekano na ni mtu ambaye walimuona kwamba anafaa kuigiza katika movie. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kumuita na kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu anachokitaka anakipata, kama ni pesa, kama ni malazi, kama ni sehemu ya kulala, chakula, vitu vyote vinakuwa ni juu yao, na wakafanya hivyo 100% na hakuna sehemu ambako ameweza kulalamika. Na hiyo inaashiria kabisa kwamba hata yeye mwenyewe alipoenda kufanya hiyo kazi inaonekana amefurahia, na kuifurahia huko maana yake ni kwamba ameonekana kabisa kwamba hataki kujutia alichokifanya. Kwa sababu tunajua watu wengi mtu anaweza kufanya kitu na akajutia, lakini Tanasha hajajutia, na ndio maana tunaona anashare nasi baadhi ya kazi ambazo anafanya. Na baada ya hii movie kutoka, inaonekana kuna album ambayo aliweza kuahidi mashabiki kutoka hivi karibuni. Albamu hiyo alisema kwamba jamani, trust the process. Tunaona anasema kwamba heshimu mchakato ule, kabla ya albamu nzima kuweza kukamilika au ngoma kukamilika. Kitu hichi kinamuonyesha kabisa kwamba Tanasha anajaribu kuwapa subira, wawe na subira mashabiki ili waweze kupata kile kitu ambacho wamekimisi muda mrefu. Ngoma ambayo sasa hivi tunaona ambayo inatamba ya Tanasha ni Complicationship, ikimaanisha ugumu.
Ugumu hapa yani ni the way ambavyo unaishi katika maisha, the way ambavyo unaona kwamba mambo hayaendi sawa sawa, complicationship labda katika mahusiano, tunaona unapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo tunaona ni kama ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa inamgusa mtu fulani kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu inaonekana dhima au maana hiyo ngoma halisi ni kama Tanasha alipitia kwenye ugumu fulani. Na hii ndio kile kitu alichokuwa ametuahidi kwamba akifika kule 254 nchini Kenya ataweza kushare nasi jinsi ambavyo alikuwa anapitia ugumu kwenye jumba la Diamond. Na inaonekana kabisa kwamba Simba alikuwa ni mchoyo na pia hamjali kwa lolote Tanashadonna Oketch, na pia na ndio maana tukaona akaona aweze kuzungumza ujumbe ambao alikuwa ameuandaa kupitia nyimbo, kwa sababu tunajua nyimbo ni namna ya kuweza kupeleka message kwenye jamii ambao inaonekana kabisa kwamba wanatakiwa wapate hiyo message, yani ujumbe ambao unaweza kubadilisha tabia namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaona katika maisha ya binadamu sio Tanasha peke yake, kuna wengine pia wanapitia maisha magumu kama alionayo TANASHADONNA Oketch. Sio kama ana maisha magumu sana hana hela ya kula, hapana, bali kuna ugumu ambao anaupitia kwa sababu hakutakiwa kufanya kitu ambacho anakifanya, kwa sababu anatakiwa amfikirie Naseeb Junior, lakini pia ajifikirie naye mwenyewe, lakini pia afikirie mashabiki, lakini pia afikirie pesa ya kuweza kumaliza kila kitu. Lakini sasa inaonekana ugumu unaopitia, na ndio maana tunaona na Tanasha anaingia kwenye movie. Na kuingia kwenye movie ni sanaa nyingine. Kuigiza pamoja na kuimba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo akaamua sasa aweze kujigawa, aweze kujibrandi kwenye movie, na baada ya kujibrandi kwenye movie basi atakuja kujibrandi pia kwenye muziki. Pengine anataka kupiga hela kwenye movie kwanza, na baada ya hapo aje apige hela kwenye muziki. Kwa hiyo akipiga hela kwenye movie, baada ya hapo apige hela kwenye muziki ili kuhakikisha kabisa kwamba anapata pesa ya kuweza kumfanya naye pia aonekane star na aishi kama star, kwa sababu haiwezekani star unajiita star lakini pesa ya kuweza kujikimu inakosekana. Na tunaona kabisa kwamba wasanii wengi wana title kubwa, lakini kwenye issue nzima ya kuweza kupata ile status kama msanii tunaona wanapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu ni jinsi ambavyo maisha yalivyo tofauti kabisa. Watu wengine wamekuwa wakiwa na majina makubwa, lakini wameshindwa kumaintain status zao kwa sababu ya kukosa pesa ambazo zitawafanya wavae vizuri au pia waishi vizuri na pia waishi lifestyle ambayo itawafanya wao waonekane ni tofauti na pia kuonekana ni artist bora. Kwa hiyo TANASHADONNA Oketch ndicho ambacho alikuwa anamaanisha kwamba movie tayari ishakamilika na muda si mrefu itatoka. Kwa hiyo ni ujumbe kwa Diamond kwamba inabidi ahakikisha kabisa kwamba anamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Complicationship, ngoma mpya ya TANASHADONNA Oketch imezungumza vitu vingi sana. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na comment.